Mama, waungwana huanza na salamu.
Koma wewe. Salamu ingekuwa ugali. Nenda kijijini kwa sababu wazazi wako, babako na mamako. Pumbavu wewe. Chana na mtoto wangu.
Kaka, mambo?
Poa.
Oh, nahisi sio mara ya kwanza kuonana.
Wapi?
Nane Nane.
Ah, Nane Nane. Ya, huwaga nakujaga mara kwa mara katika maonyesho. Ah, lakini kwa sasa niko hapa chumba namba 101.
Ah, okay. Na mimi niko hapa, nimekuja na dadangu picnic.
Baby, watu wameanza kushtuka mchezo kwa sababu watoto wanapotea mmoja baada ya mwingine.
Kwa sababu tumeshindwa kumdhibiti yule askari. Nini kifanyike ili kujilinda?
Hilo niachieni mimi, kwa sababu nimepanga mpango mzima, nimeratibu kila kitu. Kwa sasa mnaweza kwenda.
Sawa baby, nakusubiri.
Vipi mbovu yangu, mbona ile jinsi gani sijakutia machoni jana afu leo midonda kama hivyo, vipi tena?
Da mjomba, kwenye mchezo wa kupata bwana tumechoreshwa bwana, tumeambiwa nyumba ya Kihande bwana, nyumba si ya msoja mwanangu.
Ah?
Da, sikwambii. Ile kuingia tu. Mwanangu mdudu amemng'ang'ania, mimi kwenye kushuka bwana ndo nimeomba nini? Nimegusa lami bwana mjomba.
Da kweli mdogo wangu, sema maisha ya kweli ndo maisha yetu ya kupata. Si unajua utafutaji mdogo wangu. Huwezi ukaa kinyonge, yani maisha ya kibinadamu lazima ile uwe mtafutaji.
Dharau pacha, kinachoniuma mwanangu, sijui mwanangu bado yupo hai au la.
Yaani mimi nimekimbia tu, mimi sijajua.
Milio yoyote hujasikia?
Nimesikia shaba juu tu baba.
Ah, huwa ashamtupa mwanangu. Da, maisha ya kweli dharau sasa. Washamtupa mwanangu. Alafu maisha ya kweli yani ndo kama hivyo. Si unajua ajali kazini, sema usikate tamaa. Unajua maisha ya kibinadamu si ndo maisha yetu, afu wauni wenyewe tunaambia maisha ya kutafuta ndo hivyo hivyo. Si unajua zile.
Yaani hapo gani sema ndo hivyo, kuna kupata na kukosa hapo wenyewe ajali kazini mambo madogo Ndo majonzi hivyo tena mbovu yetu kama hivyo umemwacha da.
ajali kazini mdogo wangu. Mambo madogo tu.
Sema nini? Mmesikia? Mganga kaleta dharau.
Ah, dharau gani tena?
Eti kambaka mwanafunzi wa kusoma.
Ah, dogo kazingua.
unajua Fezea afu si wauni skendo hizo hatuna.
Dharau hizo fezea
Wewe kashatuharibia bichi mganga.
Sasa kwa tukai tena hapa mdoto sana kwa tuzangaikia sisi tu.
Sasa mtoto ndimbo zote hizo ameshindwa kutafuta hata ile jinsi gani mpaka kama
wanakuweka mganga mwisho. Atajua yeye na maisha yake kwa sababu yeye ndo kaamua ishi maisha hayo, achaneni naye.
Sisi tushamfezea.
Wadogo vipi? Bwana unaingia maskani hivyo hivyo vipi mjomba? Eh? Unaingia maskani hivyo hivyo, yani upolegelewe kama mtoto wa mama vipi?
Vipi dogo? Safi boss. Kile kichwa umekizika?
Fanikiwa kumuua bosi, hajatenganisha kichwa na mwili.
Nakwambia utenganishe kichwa na mwili. Sawa boss. Na kichwa ukizike. Sawa boss. We mshamba. We mchumba wewe. Sikilizeni, mwelekezeni umchumba, sawa? Wakuja rudi bushi muje unahitaji waruso? Mwelekezeni, sawa? Naenda hivi nikirudi.
Wapi sasa hizo unaleta
Tupiga hata vibaba. Wewe upo mlapi, upo mwapi mwanangu? Wewe wapi mwanangu?
Hii umeenda kufoleni.
Bosi.
Huyo ndo gwanta man.
Huyo ndo kila kitu hapa.
Sambi sambi.
Unajua kanyaga wewe.
Baby, eti kama ningekuwa na mabawa basi ningeruka na wewe.
Oh, natumaini mandhari yangekuwa mazuri sana. Baby, umeenjoy eh?
Nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Asante baby.
Kiuhalisia unajua.
Thank you.
Asante.
Asante pia baby. Hello? Hello, nimefanikiwa kupata fingerprint. Je, nini kingine nifanye? Okay, sawa. Okay, nimekuelewa.
Huu mchezo hatari. Huu mchezo hatari.
Oa, Beni.
Ongea naye itakuwa ndo ule mchongo.
Halo. Sawa. Yaani hapo wewe tu yani. Wewe tu yani sisi tunaibuka faster tu yani. Yeah. Sawa basi faster. Ah, poa.
Sasa Ramsey nishamuelekeza, sawa? Utaenda naye kwenye mchongo, umesikia? Nishampa maelekezo tayari maana watoto wadogo wote wa shamba hapa, sawa? Ramsey ndo anaweza kwa huo muziki, umesikia? Utaenda naye kule. Ila dakika za mwisho msahau mrejesho kwamba kazi imeenda vipi? Imeenda vipi? Inabidi miamala yote ingie kwangu, umesikia?
Sawa. Maisha.
Baridi, zingatia hilo, sawa?
Maisha.
Hakikishe.
Mchezo hatari. Huu mchezo hatari. Huu mchezo hatari. Huu mchezo hatari. Mimi sikukujua, ila mpango wa Mungu tumejuana. Mimi sikukujua, ila mpango wa Mungu tumejuana. Mapenzi matamu, mapenzi matamu, mapenzi matamu, penzi matamu. Sham, sham, tam, tam, penzi, baby, let's enjoy.
Matam tam, mapenzi matamu, yeah, matamu, mapenzi mapenzi matamu. Ooh, ooh, oh.
Mama nimemkuta.
Mama yupo. Mama! Mama!
Hey.
Kuna mgeni.
Wewe bado uko hapa?
Mama, si umeniambia nioshe vyombo.
Nenda kaniletee.
Sawa mama.
Unataka nife na njaa? Kama unavyojua, anapenda sana kula. Rahisi sana kumwekea sumu.
Lakini fresh.
Kila kitu kiko sawa.
Nini tena?
Pesa kwanza. Pesa kwanza.
Kwani tulikubaliana nini? Tumekubaliana kwamba kila kitu kipo, afu tunafanya biashara, afu mambo mengine yataenda kama tulivyokubaliana. Nini tatizo sasa?
Wangu pamoja na wanangu nimewaita hapa ili tujifunze jambo moja muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Pumzi ambayo Mungu ametujalia inapaswa tuitumie vizuri mno. Leo hii sisi tupo hai, lakini pia tutakufa. Mfano mdogo tu, ndege huwa anakula wadudu, lakini ndege akifa wadudu wanamla yeye.
Baba, hiyo na maana gani?
Utanielewa tu mwanangu, muda ukifika utajua nini maana ya maneno haya machache niliyozungumza mwanangu. Utakuja kuelewa nini maana yake hapo baadaye.
Shikamoni. Asante. Samani, tulikuwa tunamuuliza Kalunde.
Ah, Kalunde.
Ndiyo, Kalunde.
We. Kaa kimya.
Mama Joni.
Mimi wangu.
Usiwajibu hivyo watoto. Wanangu, Kalunde hapa hayupo. Kama angekuwepo basi mngemuona wanangu.
Basi sawa, hamna shida, sisi tunaenda.
Karibuni sana wanangu.
Mchezo wa
Mke wangu pamoja na wanangu, kila siku huwa nahusia sana swala zima la kumcha Mungu, kwani kumcha Mungu ndio inafanya hii amani iliyopo hapa duniani. We, rudi hapa. Hivi tazameni dada alivyovaa. Ndio tabia katika familia hii. Ndio huwa tunavaa vile. Mama John, nini kinachotokea mbele ya macho yako?
Mume wangu, kama unavyoona, ulivyoona ndio na mimi nimeona hivyo hivyo.
Good. Yes. Unajua siku zote kulegalega sio kufa. Kufa ni kuoza utumbo. Sawa? Good. Nafikiri hapa kila kitu kimeenda sawa. Sawa. Hakuna question nyingine tena. Kuna swali lingine? Naomba hiki kitu kikawe siri jamani, please. Eh? Safi. Sitaki kusikia kitu chochote kinazungumzika tena jamani. Narudia tena kuongea.
Bosi, nafikiri hakuna shaka. Naamini tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu na wala hatujawahi kukuangusha. Labda kama kutakuwa na jambo jingine unaweza kusema.
Oya, huu ni muda wetu sisi sasa kwenda kufanya matanuzi. Ikitokea mission nyingine, one call.
One call. One call unakuja kwenye sababu moja tu. Endapo nitasikia ama chochote kikatokea kuhusiana na hiki kiumbe, kiroporopo cha mtu yote kuhusu hiki kiumbe, man, I say, yani roho yake itakuwa roho yangu mimi, roho yangu mimi itakuwa, tutamalizana hivyo kisera tu, kibingwa tutamalizana hivyo. Please, one call for mission, one call inakuwa ndio imeisha kwetu sisi katika mission zetu, right?
Yeah.
Good. One call.
Sikukujua ila mpango wa Mungu tumejuana. Mimi sikukujua ila mpango wa Mungu tumejuana. Huu mchezo hatari, huu mchezo hatari, huu mchezo hatari.
Ah, karibuni sana. Karibuni. Sijui niwahudumia kinywaji gani?
Tuletee Coca-Cola.
Ya moto ya baridi.
Za baridi.
Okay.
Baby, unajisikiaje?
Kimsingi baby najisikia furaha sana.
Eti
Yes.
na mimi nafurahi mpenzi wangu kama unafurahi na wewe.
Okay, sasa.
Niambie.
Mimi kuna kitu ambacho najaribu kukiwaza sana.
Kitu gani uko tena?
Unajua kwa mazingira jinsi tulipo hapa inapendeza sana kwamba tungekuwa na mtoto wetu.
Eti.
Yes.
Usijali mpenzi wangu. Umesikia mume wangu?
Yes.
Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutapata mtoto mwingine.
Inshallah. Inshallah.
Ah, karibuni vinywaji. Jisikieni huru hapa Jakicha na muwe na amani.
Asante.
Okay.
Alafu naomba kidogo nielekee toilet kidogo.
Na wewe?
Narudi sasa hivi.
Haya, sawa, hamna shida.
Naitwa Jackie. Mimi ni injinia wa majengo na pia ni msanifu wa michoro. Mara nyingi huwa naendaga Nane Nane ili kuonesha michoro yangu.
Nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Leonia.
Dada, kama nilivyokuambia, huyu ndo kijana ambaye nimetikia kumpenda na nashukuru Mungu ameelewa hisia zangu.
Samani, naomba niwaulize swali. Kati yenu nyinyi wawili, nani alimwanza mwenzie?
Mimi ndo nilianza. Unajua nyinyi wanawake ni vigumu sana kumweleza mtu hisia zenu hata kama umempenda. Na kwa kuwa na mimi pia nilimpenda, ikabidi tu nianze.
Vipi?
Shwari.
Uko fresh?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, poa. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Yes, unaweza kupata namba yangu.
Okay.
0
0
07 19 87 70 80.
Kwa hiyo sinaweza kupiga muda wote lakini.
Muda wote.
Ha?
Muda wote.
Si wengine ugomvi hatupendi lakini si unajua.
Usijali bwana. Achana na huyu bwana. Si unajua?
Poa basi. Poa.
Brother, hao watu hawaaminiki. Pakiliweke.
Nimechelewa.
Hapana mpenzi wangu, vipi?
Ah, safi.
Nini tena shida?
Vipi?
Unajua Ben, na vitu vya kuleta mzaa lakini sio kwenye issue ya kazi.
Vitu vya mzaa vipi? Vipi? Kwani nimeshamaliza kila kitu? Wewe umeona kuna tofauti gani pale mchukue?
Mbona issue iliyobakia ni ndogo sana na uwezo kumaliza? Ugumu unakujaje hapo yani?
Sikiza nikwambie. Unasikia? Waite jamaa waje wamchukue mtu wao. Mimi swala la kuniambia sijui eti niende nikakate kate, siwezi hiyo issue. Tuongee vitu vingine. Sasa bosi wangu wewe unashindwa kuelewa katika kila kitu kipo sawa bwana wewe, siwapigie simu tumalizane naye. Kwani issue iko wapi hapo?
Beni, hatuwezi kila siku kupoteza muda kwa kitu kidogo tu. Nasumbuliwa kwenye simu, sina amani kwa ajili yako. Malizia hiyo issue iliyobakia basi.
Wapigie simu waje tukawakabidhi. Swala la kuniambia mimi ni sijui hivyo vitu vingine siwezi.
Unajua leo natakiwa naondoke mchana? Natakiwa naondoke lakini napoteza muda kwa sababu ya hiyo issue.
Tufanyaje sasa? Hebu niambie.
Unaona?
Bosi wangu, kwani hapa tumeongea nini? Wewe ongea nao, waambie fresh basi, waambie fresh. Kaka ongea nao, waambie fresh basi. Iko kitu kila kitu. Waambie fresh. Fresh.
Basi sawa. Ngoja niongee nao. Ila siwezi nikaondoka mpaka nikapata jibu.
Utaangalia ongea nao, waambie waje.
Lushengelo Mwami Malota.
Soko litakama gangama.
Lushengelo Mwami Malota.
Soko litakama gangama.
Ninajikabidhi mwenyewe kwenye adhabu ya kifo kwa kuchinjwa na ulimi wangu kuvutwa na kung'olewa na mwili wangu kuzikwa kwenye ardhi iliyoko katika kina kirefu cha bahari. E Mungu nisaidie na unitie uimara wa imani na matendo yangu. Lushengelo Mwami Malota.
Soko litakama gangama.
Nimewaita kwenye hichi kikao, lengo kubwa ni kutaka kujua mnafeli wapi, kwa sababu kila mtu sidhani kama kuna mwananchi anamhitaji kwenye jimbo lake. Labda nataka kujua Mr. Alex, shida kwako iko wapi?
Kiongozi, kama nilivyosema hapo mwanzo, serikali ipo macho sana juu ya hawa watu, na pia upatikanaji wao ni mgumu sana. Lakini nilikuwa na ombi moja kiongozi, naomba nipe nafasi nyingine juu ya hili swala.
Kila mtu anaomba nafasi nyingine. Hata siku ya mwisho utatamani nafasi nyingine na utaikosa.
Mr. Bilonkwa, shida ni nini?
Naam mkuu, nakumbuka. Uliniambia nitafute ng'ombe mwenye mimba. Nimeshafanikiwa kumpata. Ila naomba nipe muda kidogo tu, nitamleta.
Safi, safi. Na lazima uhakikishe unakamilisha hili jambo kwa sababu the time is now. Muda ni sasa. Mr. Benny, unakwama wapi?
Mkuu, mimi kila kitu nishatimiza. Kwenye hatua zangu zote nishamaliza. Kilichobaki ni kitu kimoja tu, ambapo hata Mr. hapa ameshaongea jinsi ya njia ya kumpitisha kile kitu ndio ni issue. Yaani hapo tu jinsi ya kujua jinsi gani naweza kutimiza kumfikisha yule mtu, basi tatizo. Lakini nipe kitu dakika moja tu ama lisali moja.
Sasa kila kitu lazima kiwekwe katika mpangilio. Mnajua kabisa kwamba muda hautusubiri sisi. Na mimi ninachotaka kusema, hili jambo halitomwacha mtu salama. Na kwa hili swala mimi sitalifumbia macho. Siko tayari kuona naharibikiwa mimi kwa ajili ya upumbavu wenu nyinyi. Anayetupa nafasi nyingine ya kuishi anahitaji chakula, na chakula chake tunakifahamu. Rosie, Rosie.
Mchezo wa hatari, mchezo wa hatari, mchezo wa hatari, mchezo wa hatari. Mimi sikukujua, ila mpango wa Mungu tumejuana. Mimi sikukujua, ila mpango wa Mungu tumejuana. Mchezo wa hatari, mchezo wa hatari, mchezo wa hatari, mchezo wa hatari. Mimi sikukujua, ila mpango wa Mungu tumejuana. Mimi sikukujua, ila mpango wa Mungu tumejuana.